Hii ni habari kwa ufupi kutoka Nukta Habari. Msomaji ni Sawezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Karibu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetangaza ongezeko la idadi ya wanafunzi watakaonufaika na mpango wa ufadhili wa masomo kupitia Samia Scholarship, ambapo kwa mwaka huu wa masomo wanafunzi 1,051 wanatarajiwa kupata ufadhili. Akizungumza na waandishi wa habari leo Julai 22, 2025 jijini Dodoma, Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amesema idadi hiyo imeongezeka kutoka wanafunzi 640 waliofadhiliwa mwaka uliopita, ikiwa ni matokeo ya kuongezeka kwa bajeti ya serikali kwa ajili ya programu hiyo. Kwa mujibu wa Waziri Mkenda, kati ya wanafunzi hao 51 ni wenye mahitaji maalum waliopata daraja la kwanza katika masomo ya sayansi kwenye mtihani wa kidato cha sita mwaka huu, huku 1,000 wakiwa ni wale waliopata ufaulu wa juu kitaifa katika masomo ya sayansi. Ufadhili huo unalenga maeneo ya vipaumbele vya kitaifa ikiwemo TEHAMA, hisabati, elimu tiba, sayansi na uhandisi, ikiwa ni mkakati wa kukuza ujuzi na maarifa katika sekta muhimu kwa maendeleo ya taifa. Aidha, Profesa Mkenda ameongeza kuwa wanafunzi 50 kati ya hao watapata ufadhili wa kusoma nje ya nchi katika fani za akili bandia, sayansi ya data na maeneo mengine yanayohusiana.
Na hawa ni wanafunzi ambao katika matokeo yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani katika tahsusi, yani combination za science, wamefanya vizuri zaidi, yani the top 1051.
Jeshi la polisi mkoani Tanga limekamata boti ya fibre iliyokuwa ikisafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi kutoka nchini Kenya kupitia Bahari ya Hindi kufuatia operesheni maalum iliyofanyika usiku wa kuamkia Julai 22 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ACP Almachius Mchunguzi amesema boti hiyo ya rangi nyeupe ilikamatwa na kikosi cha polisi wanamaji katika eneo la Mawe Mawili, kijiji cha Kwale lililopo mpakani mwa wilaya ya Mkinga na jiji la Tanga. Kwa mujibu wa kamanda Mchunguzi, hatua hiyo ni matokeo ya ufuatiliaji wa kina wa taarifa za kiintelijensia kuhusu mbinu zinazotumiwa na wasafirishaji haramu wa dawa za kulevya, ambapo walibaini matumizi ya njia za baharini kuvusha bidhaa hizo kutoka nchi jirani. Mchunguzi amebainisha kuwa watuhumiwa wawili waliokuwa ndani ya boti hiyo walitoroka walipofika karibu na fukwe, lakini jeshi la polisi lilifanikiwa kuikamata boti hiyo pamoja na shehena ya mirungi. Mchunguzi amesema jeshi hilo litaendelea kuimarisha doria na kufanya operesheni za kimkakati hasa katika maeneo ya pwani ambayo yamekuwa yakitumiwa na wahalifu kuvusha bidhaa haramu.
Kutokana na udhibiti ambao tunaufanya katika upande wa barabara. Kwa hiyo wanabidi watumie njia nyingine ambazo na sisi tunaendelea kuzipata na kuzifuatilia. Kwa hiyo mabunda kadhaa kama unayoyaona hapa yameweza kupatikana na hatua nyingine za kisheria zinaendelea kufanywa kwa ajili watuhumiwa watakapopatikana waweze kufikishwa mahakamani basi na kupata ile haki yao inayowastahili.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza nchi yake na Urusi zitafanya mazungumzo mapya ya kutafuta amani, ikiwa ni mwendelezo wa awamu mbili za mazungumzo ambayo hayakuzaa matunda. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Uturuki, mazungumzo hayo yatafanyika Ankara, katika eneo lile lile walilofanyia mazungumzo ya mwezi Mei na Juni. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump ameongeza shinikizo kwa Urusi kwa kuipa siku 50 za kukubali mpango wake wa amani ama kuiongezea vikwazo. Tangazo la Zelensky linakuja saa chache tangu Kremlin kuonesha kutokuwa tayari na mpango wote wa amani na kuongeza mashambulizi katika maeneo mbalimbali mjini Kiev. Mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Nukta Habari. Msomaji ni Sawezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, bye bye.